Kuna uchaguzi mkuu Oktoba na kuna no reform no election. Hayo mambo mawili hayaendi pamoja kwa maoni yangu. No reform no election, Kiswahili chake ni nini? Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Sio hatutasusia uchaguzi. Hatujazungumza boycott. Hatujazungumza non-participation. Tunasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Tusijaribu kuitanua lugha kuliko maana yake ya kawaida ilivyo. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Lazima tuzungumze hayo mambo mawili, tuone tunawezaje tukaenda nayo mbele, aidha kwa pamoja kama inawezekana, au tuamue lipi ni muhimu zaidi. Tuamue lipi ni muhimu zaidi. Sasa hiyo ni kazi ambayo sitaki kuizungumzia hapa, tunaenda kujifungia tuijadili.